Mwakidudu, tukiendelea na masala haya ya kudhahi, mfano shekhe, mimi na watoto wangu na mimi mwenyewe, je, katika ibada hii shekhe, naweza mimi nikachinjia mpaka wale watoto mimi mwenyewe pamoja na wale watoto wangu? Yani kwa mfano mchinjie mbuzi yangu na watoto watano, kila mtoto nimchinjie. Je, shekhe, inajuzu hii?
Kitu cha kwanza hapa kuelezea ni masala ya kwamba ni kipi kinatosheleza nani.
Naam.
Hapa muhimu kwa sababu gani? Mbuzi mmoja au kondoo atosheleza nani?
Naam.
Atosheleza mtu mmoja.
Kweli.
Basi ni mume, ni mke, ni mtoto. Kwa hivyo haiwezekani mbuzi wawili mbuzi mmoja watu wawili, haiwezekani.
Watu wawili. Naam.
Kwa hivyo ni mbuzi mmoja au kondoo mmoja, mtu mmoja, awe ni mke au ni mume.
Naam.
Alafu watu kuanzia watu watano ng'ombe, watu sita saba ngamia, kwa sababu wana wizani zaidi.
Naam. Ngamia. Naam.
Hayo lazima yaeleweke. Kwa hivyo mfano katika familia, mimi pamoja na wake zangu wanne tumekuwa watu watano hapa.
Naam.
Sasa badala ya kusema hebu kila mmoja anunue mbuzi wake, tunaweza kusema hebu tununue ng'ombe au tuchukue ng'ombe kwenye zizi letu tumchinje, amefidia sote watano hapa, sote watano.
Naam. Nyote watano.
Sasa ndipo yanaibuka maswala unauliza wewe ya kwamba je, uliuliza vipi?
Nimeuliza kwamba mimi na watoto wangu watano, pengine una mabibi watatu pia vile vile.
No.
Sasa je, katika hali hii unaweza kila mtu kamchinjia mbuzi wake ama kondoo lake?
Sasa ndio swali hilo hilo. Kwa hivyo kila mmoja kama una uwezo unamnunulia mbuzi wake au kondoo wake. Ni watano, kila mmoja amnunulia. Kwa hivyo huyu ni wa Saumu, huyu ni wa Fatma, huyu ni wa Hafsa, huyu ni wa Farida, huyu ni wa Husna, namna hiyo.
Husna.
Alafu na wewe mwenyewe
Alafu mafungu yale matatu matatu kila mnyama.
katika kugawanya.
Naam.
Katika kugawanya, masala ya kugawanya ndio hii ndio hikma moja ya kuchinja.
Naam.
Siri ya kuchinja ni kwamba hii ni ibada ambayo Waarabu wanasema yataadda ila ghairi, ni ibada inahama inaenda kwa mwingine. Na unajua katika ibada bora kwa Mwenyezi Mungu ni zile ibada ambazo kwamba sio ile unajifanyia peke yako. Mfano kuswali, waswali tahajjudi au wafunga sunna au waswali duha.
Naam. Ama swali duha.
Hizi ni ibada za rudi thawabu moja kwa moja kwako wewe.
Naam.
Lakini ibada mfano ya kuchinja ni ibada umemridhisha Allah, alafu umewafaidisha watu wengine.
Naam.
Zile nyama, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kule Maka, wa at'imul baisa, muwalishe watu maskini kule mnapochinja. Kwa hivyo kule Maka zikichinjwa zile nyama zagawanywa kwa mafakiri. Na hapa vile vile tukichinja tuangalie maskini tuwagawanye, ili siku ya Idi wajione kwamba nao wanakula nyama. Kwa hivyo ndio katika siri kubwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ikiwa umechinja hizo mbuzi au mbuzi au ng'ombe, basi ni watano, basi yatagawanywa. Kuna ile kugawanya mara tatu, ile ni rai ya Ibn Abbas alizungumza ya kwamba nyama igawanywe hivi, lakini sio lazima.
Naam. Sio lazima.
Yani fungu la kwanza langu, alafu la pili la jirani, alafu la tatu maskini.
Maskini
Sio lazima.
sio lazima.
Unaweza ukagawanya fungu mbili, hili langu tena dogo, la kila maskini liwe kubwa zaidi.
Naweza kuamua kula mnyama wote peke yake.
Unaweza ukaamua tukala mwenyewe tu, nimechinja na kula. Ulaumiwe na mtu. Lakini unaona uzuri zaidi ni kufanyaje, nikula peke yako au kugawanya?
Kugawanya shekhe.
Basi hapo.
Na pia vile vile, kwa hivyo itakuwa umejibu kwamba pia itakuwa ni sawa kwamba inaonekana kwa hivyo kama mimi mwenyewe personally, mimi peke yangu naweza kununua mbuzi wangu 5 10 kachia mimi mwenyewe bila shida kulingana na ulivyozungumza.
Naam. Masala ya kuzidisha hapa, masala muhimu ya kwamba Muislamu ana uwezo wa kuchinja ng'ombe lakini ana mbuzi.
Naam. Naam.
Aseme maadamu nikichinja mbuzi inanitosheleza, basi bora zaidi ni kuzidisha, kwa sababu ile sadaka iwe kubwa zaidi.
Zidisha
Kwa hivyo kama ng'ombe yupo na mbuzi yupo, una vizuri zaidi ni kuchinja mbuzi na yule ng'ombe. Ukasema nimechinja hii na ninachinja hii ili sadaka iva ienee watu wengi.
yenyewe.
Vizuri zaidi uwe na moyo huo bwana.